Kunako medani za kimichezo, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuangazie habari hii ambayo inawahusu vigogo lakini pia magwiji wa soka la Tanzania. Naizungumzia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi Yanga. Unaambiwa Yanga sasa yahamia kwa striker wa Uganda na huyu ni mashine ya magoli. Mabosi wa Yanga wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mnamo Disemba 15 mwaka huu 2024, ambapo jina la mshambuliaji Fahad Bayo raia wa Uganda likiwa linatajwa kwa wingi sana, ikiwa ni habari pia za kunyapia nyapia kuhusiana na kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans. Unaambiwa Fahad Bayo ni mashine ya magoli. Utatambua mpaka sasa Yanga ina washambuliaji wanne ambao ni Prince Dube, lakini pia yupo Jean Baleke, yupo Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Lakini bado wanaonekana kushindwa kukidhi ile kiu ya wanachama lakini pia mashabiki wa timu hiyo, kiasi ya kwamba mabosi wamekaa chini na kutafakari kuona kwamba iko haja ya kuongeza safu ya ushambuliaji. Ndipo jina la Fahad Bayo raia wa Uganda likiwa linatajwa kuonekana kuongezeka katika kikosi hicho cha wananchi. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo wa Yanga ambapo amefikia pazuri na kilichobaki hivi sasa ni kumwaga wino tu. Ifikapo Disemba 15 ndipo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Pengine tunaweza tukashuhudia mshambuliaji huyu nyota kutoka nchini Uganda kujiunga na timu ya wananchi ya Dar es Salaam Young Africans. Yapo maoni kadhaa kutoka kwa wadau wa soka ambao wamekuja kuandika hapa kufuatia taarifa hii. Namuona mmoja huyu hapa anasema si yupo Yanga kwa majaribio na ni zaidi ya mwezi sasa. Huyu anauliza hivyo. Na habari ambazo zinasemwa ni kwamba Fahad Bayo tayari alikuwa ameshatua katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya majaribio na ameonekana katika michezo kadhaa ya mazoezi akiwa na wachezaji wengine wa kikosi cha timu ya Yanga. Huyu hapa mwingine anasema hahaha, kuna Baleke, kuna yule mwingine aisee, acha aje tu aje kuwavuruga. Huyu mdau mwingine pia wa soka ameandika hivyo. Mwingine anaandika bado mna haha kama mnataka, katumia neno sio rafiki sana. Mwingine anakwambia walikuwa na magaidi, walikuwa na Majidi Musisi Uganda wanajua soka. Huyu jamaa anaonekana kuonesha mapenzi yake na wachezaji wa soka kutoka nchini Uganda. Mwingine ameandika Jobe Material. Utakumbuka kuna mshambuliaji alisajiliwa na timu ya Simba Sports Club, alikuwa anaitwa Jobe ambaye hakufanya vizuri na baadaye aliondoshwa katika kikosi kile. Sasa huyu jamaa amekuja hapo kucheka na kuandika Jobe Material akimfananisha Fahad Bayo pamoja na yule mchezaji ambaye alikuwa anaitwa Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye alicheza kwa muda mfupi sana katika klabu ya soka ya Simba, lakini baadaye aliondoshwa kuonekana kwamba hajakidhi pia yale matakwa ya mabosi lakini pia wanachama na mashabiki wa timu ya soka ya Simba. Nini maoni yako kufuatia mashine hii ya magoli ambayo inatajwa sana kusajiliwa na vigogo wa soka hapa Tanzania, timu ya wananchi Yanga? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.